بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri al-Quran al-Karim, tukiwa bado tuko katika suratul Mulk, sura ya 67 iliyo katika juzuu ya 29, sura yenye aya 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Aamintum man fis samai, hivi nyinyi mmejiaminisha, yani mmejipa amani. Aamintum, mmejipa amani. Hal amintum, yani mmejipa matumaini na kujipa amani. Aamintum man fis samai an yakhsifa, aamintum man fis samai an yakhsifa bikumul arda, hivi nyinyi mmejiaminisha na yule aliyeko juu, yani Allah, huwa hata wadidimiza katika ardhi. Hivi nyinyi mmejiaminisha na yule aliyeko juu, yani Allah, kuwa hata wadidimiza katika ardhi. Mmejipa matumaini hayo kwamba hamtadidimizwa. Narudia tena, aamintum man fi samai ay yakhsifa bikum al-ardha, hivi nyinyi mmejiaminisha na yule aliyeko juu Allah, kuwa hata wadidimiza katika ardhi. Fa idha hiya tamur, mara ikawa hiyo ardhi inawatetemesha. Fa idha hiya tamur ay tattaribu ittiraban shadida, tattaribu bikum ittiraban shadida. Fa idha hiya tamur, mara ikawa hiyo ardhi inawatetemesha. Aamintum man fi as-samaa, aba man fi as-samaa kwa man ala as-samaa, was-samaa bimaana al-ulu, as-samaa maana yake ni al-ulu, juu. Ndio maana imekuja man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila as-samaa, yule ambaye anadhania ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hata mnusuru mtume duniani na akhira, basi na afunge kamba juu, akasema fi samaa, juu, aifunge kamba juu kwenye kama kwenye dari ya nyumba yake, sakafu ya nyumba yake, au kwenye mti, thumma liyaqta, kisha ajinyonge. Kwa as-samaa ina maana ya al-ulu, pia mbingu ina maana as-samaa, lakini mutlaq al-ulu as-samaa. Ndio maana hivi, je, hivi nyinyi mmejiaminisha na yule aliyeko juu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hata wadidimiza, mkakaa kusema Allah hawezi kutudidimiza sisi katika ardhi. Itawezekana vipi bwana sisi tunapofanya ibada vyote hivi, sisi kwani watu waovu sisi? Mwajipa amani na mnajiaminisha kwamba Allah hata wadidimiza katika ardhi. Fa idha hiya tamur, mara ikawa hiyo ardhi inawatetemesha. Hiyo an yakhsifa ni masdar ambaye ni muawwal fi mahali nasb, na ni badal ihtimal, badal ihtimal yaman, ay aamintum khasfahu al-ardh bikum, je mmejiaminisha na kule kuwadidimiza nyinyi, kuwadidimiza kwake yeye Allah katika ardhi, inakuwa ni badal ihtimal fi mahali nasb, inakuwa sawa. Kwa aya hii ni miongoni mwa aya zenye kutoa ushuhuda au kuthibitisha ithbatu al-ulu lillahi azza wa jalla, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala iko juu. Anna ulu Allah ta'ala ala khalqihi markuzun fil fitr, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya viumbe wake, jambo hilo limekitwa, limewekwa katika fitra, katika maumbile ya wanadamu. Wa anna al-mushrikina ya'lamuna anna Allah fi as-samaa, kwamba hata washirikina pia wanajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Pia inaonyesha kwamba miongoni mwa aina za adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni al-khasfu, khasfu al-ard au bil ard, ni kuwadidimiza watu katika ardhi, kama ilivyokuwa alivyofanywa nani? Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye Qarun na nyumba yake katika ardhi. Wa huwa yatajaljal, mpaka leo anazama, anakwenda tu, anazama ardhini Qarun. Na Qarun kana min qaumi Musa fabagha alayhi, Qarun anadidimizwa mpaka leo, nyumba yake inazama tu, inakwenda ardhini. Pia watu kukumbushwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwatetemeshea ardhi ikatetemeka ikaharibu kila kitu kilicho juu ya mgongo wa ardhi, lakini istiqrari ni minna min Allah subhanahu wa ta'ala, ardhi kutulizana ni katika neema zake. Haya, aya 17 inasema am amintum man fi samaa, Am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba, au mnajiaminisha na yule aliyeko juu kuwa hata wapelekea upepo mkali, upepo wenye vijiwe ule ndio hasiba, upepo mkali wenye vijiwe. An yursila alaykum hasiba hiya rihu shadida allati tahmilu alhijara. Hivi au mnajiaminisha na yule aliyeko juu kuwa hata wapelekea upepo mkali wenye vijiwe au wenye changarawe, ndio hasiba. Fasata'lamuna kaifa nadhir, basi punde mtajua ni vipi kuonya kwangu. Fasata'lamun, basi punde mtajua ayuha al-kuffar, kaifa nadhir, ni vipi kuonya kwangu. Nadhir kwa maana indhari, kwa sababu nadhir ni masdar bi maana al-indhar, kuonya, kama vile an-nakir bi maana al-inkar. Wa hudhifat al-ya'u lil-fawasil, ya imeondoshwa pale kwa sababu ya kuchunga hizi fawasil. Ya ilikuwa fasata'lamuna kaifa indhari au nadhiri, kule kuonya kwangu. Lakini fasata'lamuna kaifa nadhiri, wala ingekuwa ni marufu ingekuwa kaifa nadhirun. Sawa, imeeleweka hiyo? Am amintum, tunaweza kusema pia am kwa maana ya bal, ni munqati, kwa sababu mutadammina bi maana bal, wala hamzatu fi hiya lil-idrab min at-tahdid bil khasf bi irsali hasib, kama ilivyokuja katika suratu al-Isra. Je, au mnajiaminisha na yule aliyeko juu kuwa hata wapelekea upepo mkali wenye vijiwe, kwamba hatafanya hivyo. Fasata'lamuna kaifa nadhir, basi punde mtajua ni vipi kuonya kwangu. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, wa hakika walikadhibisha waliokuwa kabla yao. Fakaifa kana nakir, lakini vipi kulikuwa kukanya kwangu. Fakaifa kana nakir, basi vipi, lakini vipi kulikuwa kukanya kwangu. Alfaul litafri'i, ay kaifa kana inkari alayhim biinzali aladhabi bihim. Unajua habari hiyo? Fakad kana adhabi, fakaifa kana adhabi wa nudhur, katika sura al-Qamar imekuja hivyo. Vipi ilikuwa adhabu yangu na vipi kulikuwa kuonya kwangu. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, na kwa hakika walikadhibisha waliokuwa kabla yao. Fakaifa kana nakiri, ile ile kama vile kaifa nadhiri, yani kaifa kana inkari, basi vipi kulikuwa kuonya kwa kukanya kwangu. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum, kwani hawakuwaona ndege walioko juu yao. Awalam yarau al-kufaru al-mukadhibun, wale makufari wenye kukadhibisha, Raa al-ilmiya waliraa ar-ru'ya au liraa, anasema waliraa ar-ru'ya mimali alima taliba, asemaje? Waliraa ar-ru'ya in mimali alima taliba maf'ulain min qabl intama. Waliraa ar-ru'ya in mimali alima, na raa ya ru'ya basi pia inasibishe kwa ile alima, yani kwa maana ilete kwa maana ya alima. Waliraa ar-ru'ya mimali alima taliba maf'ulain min qabl intama. Hapo sema la tujiz huna bila dalil isqat maf'ulain, isqat maf'ul au maf'ulain, ha suqut maf'ulain, maf'ulain au maf'ul. Lakini kabla yake kuna beti moja nimesahau. Waliraa ar-ru'ya mimali alima, kwa hiyo hapa ni raa hii kwa maana raa ilmiya, hivi hawajui, lakini dhammina maana yanzurun, ndio maana fa'udiya al-fi'lu bi ila. Kwa hiyo lafdhi hili linakusanya maana mbili, ar-ru'ya al-basariyya wal-ilmiyya. Hawajui, hawaoni, kwa maana huko kuona kwamba hawajui. Awalam yarau, kwani hawakuona, hawaoni, kwa maana hawajui. Awalam yarau ila at-tayri, kwani hawaoni ndege au hawakuwaona ndege, fawqahum, walioko juu yao, safatin, hali ya kuwa ni wenye kuzikunjua mbawa zao. Safatin halu min at-tayr, ay basitatin ajnihatahun, safatin, hali ya kuwa ni wenye kuzikunjua mbawa zao. Wayaqbidna, na mara wanazikunja. Wayaqbidna, na mara wanazikunja. Alqabdhu aksu albast, ndege wanazikunjua mbawa zao kisha wanazikunja, kwa maana wako juu ya anga wanaelea. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewazuia wao wasianguke isipokuwa Allah mwingi wa rehma. Ma yumsikuhunna ay fil jawi fala yasqutna illa arrahman, hakuna anayewazuia wao wasianguke isipokuwa Allah mwingi wa rehma. Wa hadha min athari rahmatihi wa ajibi qudratihi subhanahu wa ta'ala, ma anna at-ta'ira jismun kathifun min sha'nihi as-suqut, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamzuia asianguke. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna Anayewazuia wao wasianguke isipokuwa Allah mwingi wa rehma. Innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye kwa kila kitu ni mwenye kukiona. Allah anakiona kila kitu. Kwa maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapa anawazodoa makufari kwa kule kupuuzia kwao kuzitazama alama na ayat za kilimwengu, alama ambazo kama watazingatia kwa makini watafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba huu ulimwengu, na kuwa yeye ndiye aliyeumba huu ulimwengu, basi yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Hakuna mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Wahum yakfuruna birrahman, subhanallah. Pia aya hii inathibitisha basaruhu ta'ala bil ashya, kuona kwake Allah kuviona vitu. Alipotaja subhanahu wa ta'ala mwenendo wake anaofanya na sera yake anawafanyia wenye kukadhibisha na adhabu yake kali katika kuadhibu, akataja baadhi ya dalili na ushahidi juu ya ukamilifu wa uwezo wake na ukamilifu wa kuona kwake na kuyaendesha kwake mambo. Akahama katika upande mwingine katika kuwasemesha makafiri sasa kwa kuwatisha. Anawatisha ili waogope warudi nyuma. Anawaambia, amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au ni nani huyu ambaye ndiye askari wenu? Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au ni nani huyu ambaye ndiye askari wenu? Yansurukum min duni rrahman, atakaye watetea nyinyi, atakaye watetea kinyume cha Allah mwingi wa rehma. Yansurukum, atakaye watetea min duni rrahman, kinyume na Allah mwingi wa rehma, ay min ghairi rrahman, in arada bikum su'an min al-khasfi wal-hasbi wa ghayrihima. Nani ambaye anaweza kuwatetea nyinyi ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuwaadhibu kwa kuwadidimiza au kwa kuwaletea dhoruba ya upepo mkali au vinginevyo visivyokuwa hivyo? Mna askari wa kuwahami? La junda lakum, hamna askari nyinyi. Yansurukum, kama vile atakukanusha kwamba nyinyi hamna askari. Kwa hiyo hii istifham imekuja kwa njia ya tahdidi wa tabkiti wal inkar, kuwatisha hawa na kutaka kuwadhalilisha na kuwapinga, kwa maana hamna nyinyi askari wa kuwahami. Ikiwa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuja, basi itawaenea nyinyi na hao askari wenu. Amman hadha alladhi, au ni nani huyu ambaye huwa jundul lakum, ndiye askari wenu, yansurukum, atakayewatetea, min duni rahmani, kinyume cha Allah mwingi wa rehma. Inil kafiruna illa fi ghurur, hawakuwa makafir inna fi hapo kwa sababu maana inakuwa mal kafiruna illa fi ghurur, na al katika al kafiruna ni istighraq, kwa maana ya kwamba hawakuwa makafiri wote isipokuwa wamo ndani ya hadaa. Al-ghurur al-khada' al-khida' wad-dalal. فالكفار قد غرهم الشيطان وخدعهم وغرتهم الحياة الدنيا. وكفاري وأموغوري wao shaitan na amewahadaa na yamewahadaa wao maisha ya kilimwengu, wakajiona wao wajua sana, wana maarifa sana, wakatosheka na nguvu zao na maarifa walionayo ya kilimwengu, wakaona kwamba hakuna anayewaweza wao. Inil kafiruna illa fi ghurur, hawakuwa makafiri isipokuwa katika hadaa, wako katika hadaa. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, au ni nani huyu ambaye atawaruzuku nyinyi ikiwa Allah ataizuia riziki yake? Amman hadha alladhi yarzuqukum, au ni nani huyu ambaye atawaruzuku nyinyi in amsaka rizqahu, ikiwa Allah ataizuia riziki yake? Bal lajju fi utuwin wa nufur, bal lajju ay asarru wa tamadaw, kwa maana bal lajju fi utuwin wa nufur, bali wao wameendelea mno katika uasi na kuikataa haki. Fi utuwin, katika uasi, wa nufur, na kuikataa haki, shurudun anil haqi wal iman. Wakaendelea katika jambo lao, wakafanya kibri, kwa sababu wao waweza kutengeneza magari, kwa sababu wao waweza kutengeneza ndege, kwa sababu wao waweza kutengeneza mitambo mbalimbali, waweza kutengeneza hiki na kile, wana viwanda vya kutengenezea viwanda, sawa, viwanda vikubwa vikubwa, wana nuclear, wana hiki, lakini hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amri yake akitaka kuwamaliza wao atawamaliza wao na vile walivyonavyo walivyotengeneza kwa mikono yao, akawaangamiza kwa hizo nyuklia zao, au akawadidimiza wao na vinu vyao vya nyuklia katika ardhi, wakaondoka katika ulimwengu. Uwezo huu Allah subhanahu wa ta'ala anao. Au akatumia jeshi lake la maji akawaletea mafuriko, Au akaweka tetemeko katika ardhi, au akawaletea upepo mkali ambao wao hawawezi kuhimili, au akawaletea janga kama ni mabalaa katika maradhi na vitu mbalimbali. Wao hawana uwezo wa kupambana na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na akitaka kuingiza njaa kwao, hakuna atakayewaletea riziki. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu bal lajju fi utuwin wa nufur. Aya hii ni kama ile katika surati Fatir, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsiku fala mursila lahu min ba'dihi. Kile ambacho atakifungua Allah kwa watu katika rahma yake, katika rahma hakuna wa kuizuia, na yoyote atakayoizuia hapana mwenye kuiachilia baada yake. Falyuadhdhin almuadhdhin. Bal lajju fi utuwin wa nufur, bali wameendelea mno katika uasi na kuikataa haki. Bal lajju fi utuwin wa nufur. Naam. Naam. Ukiangalia katika aya hizi, hasa aya mbili, amman hadha alladhi huwa jundun lakum na amman hadha alladhi yarzuqukum. Katika masala ya i'tiqad na masala ya tauhid, kwa sababu masdar ya msingi kabisa ya tauhid ni kitabu Allah azza wa jalla wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ndio msingi mkubwa wa tauhid. Kwa hiyo mtu anaposoma katika Qur'an, miongoni mwa faida anazopata kwanza, yuqawi janiba at-tauhid, anatia nguvu ule upande wa tauhidi katika moyo wake, kwa sababu zile ayati zilizokuja katika Qur'ani zote zinamimina na kuelekeza katika tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukizisoma aya hizi mbili tu utaona kuna uwajibu wa mtu kutawakkali kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi an-nasri war-rizq, katika nusra na riziki. Na ukiangalia katika hili utakuta ni katika mambo makubwa kabisa anayotafuta mwanadamu ulimwenguni, na ni katika mambo anayohitajia mwanadamu katika maisha yake haya ya dunia. Anahitajia nusra na anahitajia riziki. Fabirizqi tahsulu almanafi, kwa sababu ya riziki manufaa yanapatikana. Ikawa wewe wapata mali, mali itakusaidia kupata chakula, makazi, mavazi, vipando, ukaona uweza kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Pia riziki vile vile ni maarifa Allah amekupa, ni katika vitu unavyovihitajia. Na wabin nasr tandafi'u almadar, na kwa nusra madhara huondoka. Ikiwa kuna wa kukutetea na kukunusuru, basi madhara yanakuwa hayakupati wewe. Sasa akiwa mwenye kukunusuru wewe na mtetezi wako ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa wewe wamtegemea yeye subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea katika hayo, hakuna wa kukudhuru, hakuna wa kukudhuru. Sasa haya mawili yamekanushwa kwa waungu wanaoabudu washirikina. Hawana askari wa kuwatetea wala hawana wa kuwaletea riziki ikiwa Allah ataizuia riziki yake. Sasa muslim au almu'min, mu'min ambaye anazisoma aya hizi zinamzidishia iman na inamzidishia atawakkul ala Allah haqqa tawakkuli katika mambo haya na mengineyo, katika husulu riziki wa husulu nasr, kupata riziki na kupata nusra. Na unajua wazi kabisa kwamba anna al-asbaba bidhatiha la tujidi wala tughni min Allah shay'a, kwamba hizi sababu unazoziweka za riziki, sababu za ulinzi na usalama na utetezi, zote unazoziweka hizi ni asbabu dhaifa tu, hazinufaishi chochote wala haziwezi kukusaidia chochote. Fanya service gari yako, iweke kitu gani, weka hivi, weka hivi, na kila namna ya ulinzi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukuangamiza na hiyo gari, utaangamia na hiyo gari, haitasaidia chochote. Weka mabodyguard na walinzi na nini, vaa mabullet proof na vitu gani, lakini pengine hawa askari ndio watakuua wewe. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukuangamiza hakuna amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum, hivi au ni nani huyu ambaye ndiye askari wenu atakayewatetea min duni rahman, kinyume cha Allah mwingi wa rehma, inil kafirun illa fi ghurur. Alafu amman hadha alladhi yarzuqukum, hivi au ni nani huyu ambaye atawaruzuku in amsaka rizqa, ikiwa Allah ataizuia riziki yake, akawa amezuia tu watu wakupita tu, wafanya biashara yako huyu yapita na kuna kule, wewe umetengeneza mazingira mazuri ya biashara, lakini watu hawaji kununua. Mimi na nini mimi, labda mganga, labda watu wameniroga, hamna. Wafanya kama wanaofanya watu pengine na zaidi na asbabu, lakini hupati riziki. Au mambo yanaharibika tu, utajikuta hupati kile ambacho ulikuwa unakitarajia, maisha yamekuwa magumu kwako, wabaki walaumu watu. Allah akaamua kuifinya riziki yako, akaizuia mahali kwamba huyu wacha tumfungie miaka miwili mitatu apati ndururu huyu, upati.
Au riziki yake ije kwa uchache kabisa, nguvu itayotumia ni kubwa, lakini riziki unayopata ni ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala akiamua kuifunga riziki kwa mja, basi innal ladhina ta'buduna min duni llahi la yamlikuna lakum rizqa. Hivyo anavyosema Allah, hakika wale ambao nyinyi mnawaabudu kinyume cha Allah hawamiliki kwenu nyinyi riziki, hawataweza kumiliki riziki zenu hata kidogo. Au wattakhadhu min duni llahi alihatan, wamejifanyia wao kinyume na Allah waabudiwa wengine, la'allahum yunsarun, huenda wao wakanusuriwa. La yastati'una nasrahum, Allah anasema hawawezi kuwatetea hao, hawana utetezi. Walladhina yad'una min dunihi la yastati'una nasrakum, hakika wale ambao na wale ambao nyinyi mnawaomba kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuwanusuru nyinyi, wala anfusahum yansuruna, wala wao wenyewe hawawezi kujinusuru nafsi zao. Kwa hiyo ukisoma ayati hizi kwa tadabbur na kufahamu maana yake, utaona ile tauhid namna inavyojaa katika moyo wako. Allahu akbar. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, hivi yule anayekwenda hali ya kufidikia juu ya uso wake ndiye muongofu zaidi? Afaman yamshi mukibban ala wajhihi, hivi yule anayekwenda hali ya kufidikia juu ya uso wake ndiye muongofu zaidi? Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, kuliko yule anayekwenda hali ya kuwa sawasawa juu ya njia iliyonyooka. Amman yamshi sawiyan, kuliko yule anayekwenda hali ya kuwa sawasawa ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Afaman yamshi, hivi yule anayekwenda mukibban, hali ya kuwa ni hali ya kufidikia, ala wajhihi, juu ya uso wake, ahda, ndiye muongofu zaidi. Amma yamshi, kuliko yule anayekwenda sawiyan, hali ya kuwa sawa, ala siratin mustaqim, juu ya njia iliyonyooka. Yupi yuko katika usawa? Afaman, alhamza muqaddama min ta'khir, muqaddama وهي للتصفية والاستفهام فيها للإنكار، والفاء استئنافية. أفمن يمشي فأمن، فأمن يمشي وسبب فاء استئناف، لكو همزة يجي بعد yake. Hivi yule anayekwenda yamshi wa wajhuhu ila asfala la yadri aina yadhhabu wala ya'manu al'ithara was-suqut, ahda, ndiye mwongofu zaidi. Amman yamshi, asili yake ilikuwa amman sawiyan ay mu'tadilan rafi'an ra'sahu yabsuru at-tariqa amina min al-'ithar ala siratin mustaqim ay tariqun mumahhadun qawim, wa huwa kinayatun 'an al-islam, wa hiya kinayatun 'an al-islam. Wa ahda af'alu tafdhil min al-hidayah ala ghairi babihi. Kwa hiyo hapa inahaifidishi musharaka wa ziada, sawa? Kwa ala ghairi babihi, lianna alladhi yamshi mukibban la hadha lahu min al-huda. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawafananisha makufari ambao wamefidikia wakauacha uongofu, wakafidikia katika ukafiri wao. Hivi hawa ndio waongofu kuwashinda hawa Waislamu waliosimama katika njia iliyonyooka? Hapana ya Rabb, kwa maana atakusema hilo haliwezi kuwa. Narudia tena tarjama, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, afaman yamshi, hivi yule anayekwenda mukibban, hali ya kufidikia, ala wajhihi, juu ya uso wake, ahda, ndiye muongofu zaidi, amman yamshi sawiya, kuliko yule.